Halo halo, assalamu alaikum. Mnajisikiaje? Mnajifeel aje? Mnajidaradaraje? Jamani, ni mimi tena hapa kama mnionavyo, Sabrina Wangeci. Kama hunijui vizuri, kaangalie video zangu utanijua vizuri, utajua ninachokifikiria, ninachokitaka. Maanake naona kuna mapwagu wameanza kuingia inbox, oh sijui nini sijui nini, mnikome, mnikome tena mnikome, mshasikia? Haya, sikizeni niwaambie, leo ninakuja hapa, leo sina muosho, leo sitaki kusuta mtu, lakini misuto yakija nakwambia yatamwagika. Simwajua tena hapa overflowing, mdomo overflowing huu kwa maneno, mara da da da, mara yamekuja yenyewe miosho, mshasikia? Sasa sikizeni, leo ninakuja hapa, leo nina uhondo, nina uhondo. Juzi ninakumbuka kitu mimi nikateka, nikafurahi. Ah, jamani, ni ujana maji ya moto, ujana maji ya moto. Tumefanya madanga eh? Tumefanya madanga nakwambia. Ha, Mungu mwema, mpaka tuko hai hivi leo. Mungu ni mwema, Mungu ni mkubwa jamani, na Mungu atazidi kutustiri na kutuepusha na maovu na waovu, yasitupate yasitufike. Juzi ninakumbuka story kuhusu mahari, basi mape story UHONDO, nakwambia UHONDO mrefu. Kama hujapika chai yako mama, kapike chai. Kama una gati lako lishike vizuri, kama una shisha lako liburure mama, ushasikia? Maanake UHONDO mkali huu. Haya, nakumbuka ilikuwa 2016. 2016 na mimba huyu kijana wangu huyu, mshasikia, Majid Abdul Majid. Haya, mimba tumbo kubwa, mwenyewe nina vishughuli vangu kibao, ilikuwa ndo natengeneza tengeneza nyumba yangu. Wapi? Kwetu. Mshasikia? Ng'ombe akivunjika guu rudi wapi? Urudi zizini. Mshasikia? No place like home. Haya, hiyo time mwenyewe nikajiona kama vipi vipi, wacha mi nirudi nyumbani nijisetulishe nyumbani. I'm gonna have this baby, nitakuwa naye nyumbani na nini na nini. So pesa badala nicheze cheze Nairobi, sijui kufanya nini kufanya nini, wacha nichukue nikajihangaikie. Nikaenda nikajihangaikia mwenyewe kwangu, nikatengeneza kwangu nini kila kitu. Ile nyumba mnayoniona, wengine wenye kunidadisi, sijui uko vila ya nani vila ya nani, sijui vila ya mzungu gani. Kama mzungu wako kazi nkuleta malaya kwenye vila yenu, mtayajaza wenyewe. Ile si vila ya mtu, ile nyumba yangu. Na ambao hawaamini, maanake kuna watu mtakufa nacho, mtakufa nacho, tutawazika nacho, tutawafunga nacho ndani ya santa pia. Mshasikia? Kwa hivyo hiyo time basi mi niko busy na litumbo langu, nakwambia litumbo hii didi, mama mashughuli, mama mashughuli. Alafu ilikuwa napenda kigati, ilikuwa napenda kigati wewe. Haya, na swaiba wangu huyo mvulana mwenyewe, ilikuwa ikifika saa 10 tubebane, haya tukatafute mtairiko, tutafute vigati vyetu tukashikishe. Kila siku ndo ilikuwa ndo umito yani, sijui ndo ilikuwa ni umito ama ndo mvipi, mtajua nyinyi mtakavyoita. Haya, nakaa sasa, mko karibu ukingoni ukingoni, nyumba nishamaliza, bado ile nikatekate mapazia, vitu kama hivyo, ninunue carpets, vyombo vangu vya nyumba ilikuwa ninarudi navyo kutoka Nairobi, ushasikia? Sasa zile pesa nilobakia nazo ikawa mwenyewe ninasema naweka ili iwe nini kama ya maternity vile, nitahitaji kitu nini nini, ushaelewa? Maanake baba ilikuwa baba bure mpaka kesho baba bure, ushaelewa? Sasa ilikuwa yabidi mwenyewe nijiekee baba bure huyo, namtakiani mimi kupeleka na mbio, na nguvu za kupeleka na mbio lakini nikitaka tupeleka na mbio, lakini for what, for what humble lady even me Malkia boss ndo mimi hapa, ndio mimi, ushasikia? Sasa nikapiga piga mahesabu. Mungu amtupi mja wake. Mungu afanye nini? Mungu amtupi mja wake. Mimi mja wa Mungu jamanini, mtakuja kushangaa nyinyi mkiniona mimi ndo natukua visa za kuingia peponi eh? Ama mnione ndo mimi ndo nahangaika nahangaika kukaribisha watu peponi, mtakuja shangaa, midomo iwaanguke, sura ziwashuke. Mshasikia? Mtu wa Mungu kidogo kidogo, riski. Mungu akitaka kukupa riski hukutolea ndia yoyote. Kapigiwa simu, haye, vipi? Poa. Basi kuna mtu atafuta mke. Mtu gani atafuta mke? Ah, jamanini, bui, hujui mi nina mimba, naolekaje? Anaambia sasa hapo utajua wewe.
Nitafutilie mke mwingine, mimi nishapeana namba. Nikakaa mwanzo nikasema ehe, hapa kumeenda vipi? Maanake hii situation sijaelewa. Yaani mtu ashatoa namba yangu, sijamwambia kwamba nataka mume, sitaki mume, ninaye mke wa kumpa, sina mke wa kumpa. Mtu ashatoa namba yangu. Kasema pengine Mungu, wajua kila jambo Mungu ndo andikae. Basi mimi sikupigana nayo. Nikasema sawa, umempa namba. Mara kidogo kidogo napigiwa simu, assalamu alaikum. Assalamu alaikum hiyo utasema kunshuka malaika. Nikamwambia wa alaikum salam, vipi hali nini na nini? Oh, mastori mastori, poa nini nini, basi tutaongea baadaye. Mi sasa nataka kukatisha, akili haijakaa sawa. Kamwambia sawa basi tutaongea baadaye. Sawa, mi nimepewa namba yako na mtu fulani, natumai amekuelezea kila kitu. Kamwambia amenielezea. Nimekuangalia kwa WhatsApp picha yako, we ni mzuri, we ni mrembo, umpendeza mwenyewe, natamani nikujue zaidi, tuone tutakavyo. Be hutaki kuolewa? Nikamwambia mimi nitakutafutilia mtu. Mimi nakuona wewe kwenye WhatsApp. Akaanza kuleta zile za nishatoka kukuchunguza, mbebe nkutakae. Basi na mimi na hapo najitia jitia mwenyewe, utasema sijui ndo ninashushwa leo kutoka mbinguni. Tia story hapo kama 4 minutes hivi, phone call yenyewe ilienda. Kamwambia sawa basi tazungumza baadaye. Wewe wakana nani na kana mamangu, wakana mamako na nani na watoto wa ndugu yangu. Sina mtoto mimi. Ho, ho, mtu mzima huyo. Na tumbo langu utasema yule mpiga simbaropa mmeliangata. Ukosefu wa haya mimi. Kajilegeza hapo, nikajilegeza, nikajilegeza. 4 minutes zikaisha, simu ikaisha. Simu ilipoisha ikawa kuchati kuchati. Siku ya pili hatukuchati ile sana, manake ni mtu mzima, si mtu atakaa chati, umeelewa? Siku ya pili phone call nyingine, asalamu alaikum. Asalamu alaikum hiyo inavyotolewa nakwambia utasema khutba yataka kuanza msikitini. Asalamu alaikum. Ewe, pole pole baba, come slowly. Hapa uko territory ya Mission Impossible. Hai, kamsikiza. Ngojeni kidogo. Hai, turudi kwenye story yetu. Nkamsikiza, nkamsikiza siku ya pili, siku ya tatu akaniambia mimi nataka kupanga nije Malindi nikuone ili tuzungumze zaidi. Nikamwambia sawa, njoo. Si ndio? Hiyo siku ya pili sasa ilikuwa ni Ijumaa. Ushasikia? Ikawa ni Ijumaa ndo aje. Sawa sawa. Sasa mimi nina tumbo langu la mimba, nakumbuka vizuri nilikuwa miezi 7 hapo ndo nenda mwezi wa 8. So you can imagine tumbo vile lilivyokubwa. Nikavaa buibui langu. Mabuibui yangu mimi sivai mabuibui mibano, mitaito, no. Kivaa buibui na vaa buibui, wajua mvaa buibui haonekani kitu. Tako lenyewe halitingiki ndani ya buibui wala mfupa haonekani, ushasikia? Buibui la thobu mwenye la square hivi mpaka chini. Tena si langu, la mamangu. Anayemjua mamangu amjua ni mrefu tena ana mwili. Sasa buibui lake, thobu lake, niambieni mimi nikilivaa litanitoa vipi? La burutika chini. Huku mbele sionekani tumbo, sionekani matako, sionekani chochote. Yani ile buibui ninalivaa, yani wajua huyu huenda mission leo huyu. Ushasikia? Ijumaa hapo, mwanamume sidhani hata aliswali Ijumaa hiyo siku. Manake bai saa 8 yuko Malindi. Sawa, tukutane wapi? Nikasema hapa sitaki kumpeleka kwa wabajo wabajo, maanake Malindi kuna wabajo. Nikasema hapa kuna hoteli karibu na kwetu, chakula chao kizuri nini nini. Sasa mimi nina mimba naye nina macraving yangu. Sasa mimba yangu ilikuwa wazimu wangu sambusa za hiyo hoteli. Nikiamka asubuhi nitapigia mwenye Honda kanitukulie sambusa, jioni jioni ile kanitukulie sambusa. Ushasikia sambusa ilikuwa na ladha hiyo hoteli tu. Na wana sambusa. Wangekuwa wanilipa leo ungewataja. Riri riri. Mshasikia? Kaambia njoo mahali fulani. Akaja.
Nilipofika mimi sijafika. Kidogo kidogo nikafika. Hiyo hoteli restaurant yake iko juu. Panda ngazi mwenyewe na libuibui langu eh. Na mtandio mmeufunga paka huku, mmetia na lile pini la support me huku nyuma. Mimi Mswahili kweli, msinione hivi. Mmetia pini langu la support me, mtandio wangu mmeufunga paka huku. Sindakuolewa mwenzenu. Mwenzenu sindakuolewa. Buibui langu nalishika. Basi pumzi juu juu, tutakuja kufa mabarabarani wanawake sisi. Mamangu ananiambia mjalana, sitaki hizo pesa. Unasikia? Ngoja nikisha nitafika hapo kwa mamangu. Ai, na tumbo langu ka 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 nikapanda, nikaenda nikikaa napiga lile pumzi la hao. Ananiambia mbona wahema hivyo wewe hata si mnene? Naambia si mnene, ninachoka na hiyo jua, jua ni kali, natoka kuchukua watoto skuli, natoka sijui kufanya nini, natoa visababu tele, hata sasa ndo ninachoka sana. Waiter, haya, excuse me, mambo haya, ni waserve nini sijui. Waiter ajitia kama hanijui mamake. Tena waiter tunsoma skuli pamoja. Ajifanya hanijui. Madam, sasa utakunywa nini? Naambia nitakunywa nini? Mwanzo nitaka orange juice, nitaka ile glasi yenu kubwa, utaniletea mara kwanza na mara pili. I want it very cold. Tena mwenyewe natoa na masharti. Kisha nataka sambusa, niletee sambusa plate 3. Mbaba ashashtuka. Hajui plate 3 ni sambusa tatu tatu tu, nitashiba wapi mimi sambusa 9? Sambusa zikaja, mwenyewe kaletewa na ndimu yangu na chili sauce. Kama anavyonijua. Sambusa nataka na chili sauce na ndimu. Haya, kaka tukala tukala tukala. Yes, sijui akaoda nini, sijui kama alioda juice peke yake, hata sikumbuki mambo yake yeye. Mi yangu nishapata sambusa zangu takiani. Story story, sasa utakubali nikuoe, babako yuko wapi? Nikamwambia babangu yuko, lakini yuko hoko hapo kuna tasimu huko kwetu visiwani. Kwetu hakuna simu. Ah, mtoto mnafiki, mtoto iwaua na kuzikani waja. Basikia sasa naulizwa yale maswali ya kibiharusi nini. Sawa, mi nataka hiyo kustiriwa, maanake nakaa sana nyumbani kuanzia niatwe. Umeatwa lini? Na watu kuanzia 2010. Ah! Mnafiki mkubwa mtoto, mnafiki. Nini na nini. Ah, story story. Nilipomaliza kula na ile glasi yangu ya juice ya pili ya ile sasa ya kushukisha chakula. Unajua ile ya kwanza ilikuwa ya kula na zile sambusa. Ya pili sasa. Mwanamume ananiambia nini? Hii hoteli nzuri. Mwanzo ngojeni ni wadescribe wewe mwanamume. Sijawadescribe, na wadescribe mimi nikipanda ngazi ki express na mapumzi yangu juu juu na litwari langu ninalibeba huku mbele. Mwanamume amvaa kanzu. Unajua wale mashehe wa kuvaa kanzu mgutko. Mgutko ni ile kanzu ufika hapa nusu. Mgutko. Kanzu kama Michael Jackson. Suruali ile ya Michael Jackson inafika pale juu. Basi amvaa kanzu kama hiyo. Ushasikia? Kisha amvaa lofa chini. Kisha mwanamume mwenyewe amvaa na kofia zile zetu zile za Kiislamu. Wale hawajui kofia ya Kiislamu, ile kofia miguna miguna huwa wavaa ile kofia. Amvaa, kisha ana devu, mwanamume devu mpaka hapa. Kisha si devu la Maslay King, haa. Devu lake ni lile la kala red, lile la kupakwa hina lile. Sijui yani mbale mashia, sijui masuni, sielewi lile devu la kupakwa kala red ama huwa ni mapambo ama ni suna mtume, sijawahi kuelewa hapo. Pengine leo mtanielezea pia nipate kuelewa. Mwanamume devu mpaka hapa. Yani utajua this is a righteous man. This is a godly man. No ungodly things. Ushaelewa? Kumaliza kula baba yule a compliment hoteli. Hiyo hoteli nzuri hapa wako na rooms. Naambia rooms wako nazo, kuna mahali kwa watoto, kuna sijui, kuna kila kitu hapa ndani. Ah, vizuri basi waonaje? Kitambo nangojea time yangu ya kuondoka, maanake nitaka niondoke kama saa 10, tuchukue room twende tukaongeongee kabisa, nipumzike kidogo vile nina drive kutoka mbali.
Wantia mimi mtegoni, mimi wantia mtegoni, mtu mzima wewe. Watefuta. Nilimpiga jicho lile la kwa mwanzo, nikamwambia la kwanza, siingii kwenye rumu na mwanamume. Sifanyi nini? Siingii kwenye rumu na mwanamume. Si kwamba siingii kwenye rumu na mwanamume, nikitaka yakinichua nitayafanya. Sitaki, lazima mtu mzima wewe, mtu mzima wewe, hata nilaniwe. Ha? Mtu devu mpaka hapa, nitafuta nini mimi? Kasitafutilana za kidini nikome. Ha? Wajua kuna mtu utamwangalia hivi utasema ah, sharobaro mzinifu mwenzangu. Kuna mtu utamwangalia hivi ile appearance yake yani itakutia hofu mpaka wewe hata ukitaka kuzini naye pia utajikataza, utajisuta ile nafsi yako. Sabrina, huoni haya mpaka ustadhi mzima huyu utaenda kumvulia nguo? Mwanzo naenda kumvulia nguo wapi na kitumbo ninacho mpaka huku? Ha? Hiyo yani ni example nawapa, ilikuwa maanake ni mtu mzima alafu ana ile look ya kiustadhi, umeelewa? Anapaka tasbihi ameibeba mkononi, ana tasbihi ameibeba mkononi, ushasikia? Ha? Nikamwambia mimi siingii kwenye room, sikutaka kujionyesha ile I am rude ama nitambumburusha ama, kaambia mimi siwezi kuingia kwenye room na mwanamume, wewe si bwanangu bado, mpaka tukimaliza kuoana tutaingia kwenye rumu utakayo wewe, tutaingia jikoni, rumuni, chooni, tutaingia, lakini for now mimi siwezi. Ah, hatuendi kufanya kitu, tuenda tu kuongea. Nikamwambia hapa sitaongea, hapa sitaongea. Basi akawa na ile yani persistence fulani hivi, yani yuailazimisha like, nikamwambia sikiza, nakuona wailazimisha sana, nishakwambia it's a no. Tumekaa pale kwa restaurant, nishakwambia it's a no. Sawa, kama ni sababu ya hizi sambusa zako plate tatu, plate moja manake ni around sijui 180, ushasikia? Na hizi glasi za juice ni kama shilingi 80 80, ushaona? Like hata sijakutia hasara, hujanipeleka ati restaurant ati five star ni kule main course ama ni pop champagne ama uninunulie bottle ya wine ama anything expensive, umeelewa? Literally three plates of samosas, alafu ndio samosas kizungu kwikwi, ushasikia? Pleti tatu za sambusa na hizo juisi mbili za 80 80, ndo una lazima tuingie rumuni, nitalipa mwenyewe. Waiter, waiter, mtawaiter. Ah, si hivyo, si mambo na kulipa sijui nini nini. Ah, nikamwambia naona kama wanilazimisha kuingia kwa room na wewe, mi siwezi kuingia kwa room na wewe. For now I can't. Tumalize mambo ya kuoana alafu tutajua mbele mbele, but otherwise mimi siwezi. Oh, basi ni sawa, haina shida, usiwe mkali sijui. Sasa ikabidi arudi chini, we chezea eh. Ikabidi sasa arudi chini mwanamume mtu mzima mzee ustadhi, yani I didn't expect it. Ushaona? Na mimi kusema ukweli sikuwa na nia ati nia mbaya. Mi sikuwa na nia mbaya kusema kweli from the beginning, lakini riski ilikuja, mimi sikuwa na nia mbaya, umeona? But sasa alinitibua, alipepeta ule mzuka wangu kitwani, alimpepeta pa, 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 pa. Amka amka amka, aliponiambia mambo ya rumu, umeelewa? Sasa hapo ndo nikasema sasa huyu hata nimpeleke kimameni, yani kidogo kidogo. Ah, basi pole, kabidi amerudi chini. Mimi sasa ndo najitia nafurizana. Basi mimi nenda zangu, nitaka tuongee kwenye simu tupange as soon as possible. Sasa sikiduchu hajakipata, tupange as soon as possible. Nije tufanye hiyo nikah, mimi nitakuweka kama utakaa kwa mamako ni sawa, mi nitakuwa nikija kukuona kama mke wangu kwa mamako. Mwanzo that's a turn off. That is a turn off. Tukienda kwa mamangu twaenda kama wageni, twahostiwa kwenye Airbnb, si ati tunkosa mahali pa kukaa ndo twaishi kwa mamangu. Tekesha chafu mkubwa, ati mume atokea tokako ankuja kwa mamangu, twaingia rumuni twapayaganya.
Pwi, hata ukanipa milioni nitafutilie kwangu, kwa mamangu twaenda ni Airbnb. We are going for visit for holiday only. Ushasikie? Sijui nini, nikaambia sawa. Basi twende nikakudrop nione kwenu, sijui da da da, sawa twende ukanidrop. Gari wapo ndelimpakiwa. Kashika shuga langu mwenyewe nikaingia ndani ya gari. Buu, gari natoa direction ni huku ni huku ni huku ni huku ni huku ni huku mpaka tukafika. Tulipofika nyumbani getini, yule bui wangu sasa sishafika saa 9, 9, 9:30, yule bui wangu yule mvulana yule wa Kigati. Haya, ashafika ndo yuaingia getini. Nani yule? Yule mbradhangu. Shasikia? Yule nani mbradhangu? Ankuja kufanya nini? Namwambia sijui, si wamuona mbeba mzigo, mzigo wa magati eh. Hiyo time ilikuwa bado kuna zile paper bag za black. Si mzigo yule pengine amepewa vitu na anti yangu amletee mamangu, nitajuaje mimi ama nimuite? Haina haja. Ngoja nimuite. Hey, njoo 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 na mimi njoo. Salamu alaikum, alaikum salam. Bro, huyu mtu ankuja na kheri, ataka kunione. Ah, mabruk, mashallah, nini na nini. Maneno hapo mastori. Ah, karibu karibu sana. Haya sawa basi wacha nimuone madha. Nimwambie madha kuna wageni waingia, nikamwambia usimwambie leo, atakuja next week. Sawa sawa. Mimi nakupenda sana, mwanzo una heshima vile ulivyokataa kwenda na mimi kwenye room, yani nazidi kukupenda, nazidi kukuheshimu, sijui nini nini hapo gwere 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 gwere, mimi yani njara huko nitoka na huko nishaona fuko la marungi, akili korogesheni, yani sijielewi, mtoto naye apige huko ndani sasa shashiba sambusa taka marungi, umenelewa? Hai. Nikamwambia nini sawa, akaniambia basi mimi kama nkuja tena Friday nikuja kufanya nikah. Sawa, wewe kama kujiprepare vile kama bibi harusi kuna vitu vitahitajika, utanipigia simu unaambie utahitaji nini na nini. Lakini kwa sasa chukua hizi, kafungiwa fungiwa bunda hivi mkononi. Chukua hizi, hizi utajitreat spa, saloon, nini, nyele utengenezwe, usafishwe, upakwe hina, upakwe hizo vitu zenu. Ah, mwanamume ajua mingi, ajua paka spa. Upakwe kila kitu sijui nini. Kaambia sawa. Haya, asante basi. Mengine ambao ukakae na mamako, uzungumze na mamako, ujue utahitaji nini, utahitaji maneno mengi. Jisikia don don, ngoja tutakuchuna sisi. Ushasikia? Haya, mimi haya sawa basi, kwa heri, ufike salama. Ukifika utanipigia. Lile buibui mmeliang'ata hivi. Basi na lingine limwagika, yani buibui mkubwa hilo. Sijui kama nina picha na hilo buibui ama nitamwambia mamangu anipigie picha hilo. Nimelishika yeye. Ah, sawa basi ukifika utanipigia. Mungu akufikishe salama, ufike salama inshallah. Haya sawa basi Friday. Basi mimi najua Friday no, nikaha. Sawa sawa, tutazungumza sasa hiyo Friday mpaka next Friday. In the course of the week tutazungumza, wakati mimi najiprepare kama bibi harusi, najipiga scrub, nasingwa, nasuguliwa, na kunyolewa mavuzi, na kwa hina, na kwa liwa, mshasikia? Mwenyewe na bunda langu nikalishika, nikalitia kwenye pochi. Nikilitia kwenye pochi, pochi ni lile la kushika hivi, maana ilo buibui huwezi hata kuvaa handbag. Pochi lile la kushika hivi. Huyo nikashuka nikaingia ndani ya geti, ta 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 mpaka ndani ya geti. Mamangu, ha, kunani salama umpata huyo mke? Namwambia nipate mke wapi? Mimi si mwanamke. Kwako kwa mamangu chini, mamangu mtoto we utaua na uende na kuzikani. Na hiyo basi hakukuona hilo tumbo, enda kuolewa nini? Naambia olewa ndo ile rafiki yangu ankaa shangaa sasa, wewe olewa nini una tumbo la mimba? Naambia nyinyi atieni. Mwanzo napewa hizi za spank, zitoa hivi vi elfu elfu zile elfu za zamani zile kama 26 27 hivi, hazikufika 30 but 26 27. Alhamdulillah, twin kipo chini. Haya, leta haya marungi yangu sasa na mahesabu ya kupiga. Naambiwa niulize bi harusi ataka nini na nini. Mamangu basi Niambie, naambia basi usema utaki pesa hizo za ujambazi. Ah, mbona kuwapanga harusi? Ah, basi sawa, sitaki. Ah, rafiki yangu ananiambia nini? Kuna kitu chaitwa kilemba sijui cha baba. Na babako vile uko mbali itabidi kitumwe na flight. Kwa hivyo wewe weka tikiti ya flight na tikiti ya hiyo kilemba kukituma. Ushasikia? Ngoja kidogo. Halo? Eh? Oh, ndo atoka. Haya. Niko kwa video, nafanya video. Ah, mshasikia? Nkafanya nini? Kakaa hapo tukapanga sasa harusi. Mwenyewe weekend yangu imeshuka vizuri, pesa ninapata, nikaenda nikakatakata mapazia, nikanunua kakapet kadogo. Nyumba iko yani ishakuwa, nyumba ishaundika, vitu nishavipanga, ushasikia? Ha, mafundi wankuja ambao wenye madeni wenye nani wote nawalipa. Mama aduka mwenye deni ilikuwa ngitukua tukua pike ngitukua vifegi namlipa mana zake sinikere tena roho mimi bibi harusi bwana, sitaki stress. Ushasikia? Ha, the next week sasa mi nitaka ununue maabaya mazuri. Ile abaya ulikuwa umevaa ni nzuri, haikuoneshi mwili, lakini haina maridadi maridadi, nitaka ununue maabaya. Nikamwambia sawa, nitanunua maabaya, nitaagizishia online, manake huku Malindi hakuna maduka mazuri mazuri, nitaagizishia tu online. Wapi? Kama ni Mombasa, ni Nairobi, sawa. Katumiwa pesa za mabuibui, mke wa mtu, mwanzo hiyo shopping. Katumiwa pesa za mabuibui Monday usubuhi. Monday usubuhi, mimi kama mimi na expectiwa nifanye shopping ya mabuibui mimi? Oh, nasema ungenijua na vichupi na visidiria bichi. Ushasikia? Katumiwa pesa mabuibui ataka mangapi? Kaambia kama matano masita. Ah, najua buibui moja kama 7,000 hivi. Nikamwambia ndo mabuibui mazuri, na mi sipendi mabuibui ya kunibana. Sawa, haina shida. Saa hiyo hiyo titi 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 ting, M-Pesa, biharusi. Biharusi nani? Ping pesa. Haya, sijui nini, nikamwambia nishagizishia mabuibui yaja, sijui nini. Mabuibui ninayo mimi kama matatu hivi mazuri, matatu, sina more than that. I'm not a fan. Ushasikia tena ilo moja ninampa niece wangu, kama matatu hivi mazuri mabuibui. Ah, jioni jioni hivi nikachukua simu nikampigia mapicha mabuibui, nikamwambia mabuibui ndo haya yankuja. Atayatambua vini natanganya na mamangu? Sintaka mabuibui saba, mimi nina matatu. Kachukua ya mamangu nikayatanganya, tuko mbele mbele. Mamangu ananiambia una kazi wewe, una kazi. Naambia yeye nina kazi, mfanyeje? Mfanyeje? Naolewa mwenzenu, naolewa. Ha, kidogo kidogo fika Tuesday, Wednesday ngatumiwa pesa za begi, shopping, lingerie, nguo ambazo nitakuwa navaa mume wangu akija, kila kitu ngatumiwa. Sasa pesa zingine hata zile saba saba za mabuibui, zile za spa, zingine sasa za begi. Mahari yako ataka shilingi ngapi? Nikamwambia mahari yangu mimi nitaka 150,000. Ushasikia? Ama wataka nini? Ama nataka equivalent seti ambayo itakuwa equivalent to that money. Najua mwenyewe zikinirarukia seti yangu nitaifanya nini? Piga kwa sonara. Kipiga kwa sonara inshuka ni mbili ni tatu, ama impanda ni mbili ni tatu, sinko mbele. Ushasikia? Ah, sawa basi mi nitakupa pesa. Nikamwambia pia vizuri zaidi, pia vizuri zaidi. Hiyo mambo ya seti mimi nitakupa zawadi yako, usijali, zawadi hiyo lazima nitakupa. Nikamwambia sawa basi, Ijumaa mimi naja tu tufanye hayo mambo sawa sawa. Ushasikia? Pesa za begi nishatumiwa, pesa za buibui, mabuibui, biharusi. Friday akafika mzee mzima, nikamwambia bradhangu, nikamwambia sasa nani atatoa idhini? Nikamwambia sasa yule bradhangu ndo atatoa idhini. Friday nikamwambia huyo beste yangu, leo ndo ile siku, kaswali fasta fasta uje bwana harusi waje, tutapanga dili. Sasa tutafanya vipi? Wewe wajua ukienda mbele kwa kadhi ndo hivyo, ndoa ishapita.
Nikamwambia ndoa gani itapita mimi nina mimba? Haiwezekani. Basi angalia tujifanye tutafute, usifanye hivyo tutaingia dhambini. Naambia angalia hatuingii dhambini, usiniletee wazimu mimi. Tushafika hapa mwisho, yani mahari ndo haya nayaona 150 hizi naziona mimi. Nziate ni mwatena. Sabrina huoni haya uogopi? Oh, sijui ni sasa anaanza kunihubiria. Nikamwambia sikiza basi. Tusende kwa kadhi, tutatafuta ofisi. Mwanzo leo kadhi Ijumaa saa 8 hafungui kadhi ofisini pale kotini hafungui. Si rahisi kumpata. Tukimkosa pale tutamtilisha raundi hii Malindi mpaka achoke akili. Sawa sawa. Haya. Mpaka wapi? Mpaka pale hotelini. Pale hotelini nikifika mimi akafika naye. Kufika brother yako yuko wapi? Nikamwambia sasa hivi atafika, nampigia simu anatoka msikitini. Kidogo kidogo brother akafika. Brother kufika, haya twendeni sawa, haina neno, mashahidi tutapata pale pale ofisini, haina shida. Haina shida, sawa, twendeni ti. Basi niwapashe mimi nishachora hina na kwenda kweli nikachora hina mwenyewe mpaka huku. Nikachora. Kiniangalia mikono mwenyewe ninachora. Dadi, ninatinga na buibui langu lingine sasa hilo la thobu. Naambia wewe si wataka thobu, wataka ming'aro. La thobu lakini la ming'aro hapa na hapa mkononi. Na hapa kwenye shingo. Lakini mambo ni yale yale bing. Tena hilo pia ni la nani? La mamangu. Manake yale yangu mthobu, lakini yale yangu bado litanibana. Manake sasa nina tumbo. Lile la mamangu ni extra extra large. Kalivaa. Haya, twendeni. Mpaka wapi? Kotini Malindi. Tukifika kotini kama nilivyooteshwa, kadhi ya mfunga, ofisi mfungwa. Sasa tutafanya nini bro? Sijui nini najitia. Mbona mko hivi mambo nini? Brother yangu ananiambia ngojea kuna ule mwingine wa huku Tauhid. Anayejua wajua. Mungu nisamehe. Kuna ule mwingine huku Tauhid, twende. Mpaka Tauhid. Tukifika Tauhid tupata watoto wa madrasa. Kuna ile madrasa iko hapa kando inaitwa nini? Ustadhi yuko? Ustadhi hayuko, yuko ni ule ustadhi mdogo. Nikamwambia ustadhi mdogo hawezi kufungisha nikaha. Kwa hivyo tukatafute mwingine. Wapi tutapata? Nikapiga na masimu. Tutapata wapi mwingine? Maweni. Tukaenda Maweni. Ile tuingia Maweni. Mwanamume ananiambia nini, naogopa huku kuingiza gari, gari yaingia huku. Naambia kuna magari Maweni, kuna wadosi, usitudharau bwana, utadharau vipi Maweni eh? Tukifika Maweni ati tukapotea, ati mimi nikapotea Maweni. Ho, brother yangu pia akapotea Maweni. Basi hatuijui hiyo mahali. Basi tutafute wapi? Saa hiyo times ishaenda, ishafika karibu saa 9, saa 10. Basi tutafute wapi kwingine? Tukasema tutafute wapi? Tukaenda wapi kwingine? Tukaenda Shela kwa huku baharini. Baharini ati tutafuta kazi sijui nini. Ati sasa yule brother yangu ndio washuka kwenye gari akaenda kuzungumza na watu. Kumbe aenda kuzungumza mambo ya magati. Endi kuulizia kazi, enda kusalimia. Oh, jamaa, jamaa, jamaa. Mimi kwenye gari najitia matozi ya kinafiki, yani ndoa yangu ndo hivyo. Najitia matozi ya kinafiki, mimi nataka mbona sasa imekuwa hivi? Basi twende, niende na wewe Mombasa na brother yangu tukafunge huko nikaa. Ananiambia ngojea basi nimpigie mtu ambaye aweza kutufungisha ni. Mimi najitia kumbe jamaa na solution. Ngojea nipigie mtu kama ataweza kutufungisha ama mvipi, kisha nitakwambia. Kama haitowezekana mimi nitaenda, kisha wewe na brother yako kesho mweza mukaja Mombasa, basi pia itakuwa ni kheri, maanake kule itakuwa ni marafiki zangu ndo mashahidi. Kamwambia sawa. Basi sasa roho mimi ishanikufa ganzi, pesa ninaziona hivi zaenda, lakini Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa, Mungu yuwajua shida zetu. Mungu yuwajua shida zetu. Brother kurudi kwenye gari najitia nafuta machozi. Bro, sasa tutabidi amempigia mtu but asema leo jioni itakuwa si siku nzuri, kwa hivyo kesho kama saa 6 6 hivi si tuende Mombasa. Basi si yeye akae tu, tutaenda kesho na yeye Mombasa. Mimi siwezi kukaa, siwajua tena family sijui nini nini. Nikamwambia la, Sawa. Basi najitia matuzi ya kinafiki, nafanya hivi. Haina shida, usililie. Ah, basi hiyo time brother ananiambia usililie ndoa, usijali. Mpaka wapi? Akanambia nakupeleka mpaka kwenu ndo nimwelezee mamako haya mambo. Nasema mamangu hapa atanidanga. Atararua kiteko yule mwanamke namjua haizi. Tumkaa kwenye gari sasa, ya kwenda kuzungumza na mama tena kumwelezea kupata kazi. Kaingia kwenye simu, we mwanamke, sijui utafanya nini lakini usijaribu kuteka, usijaribu kufanya. Nishatuma message, kampigia simu. Halo ma, basi twaja na mgeni. Ah, niambia haya sawa, ngoja nitengetenge nyumba. Si wajua mama, ngoja nitengetenge nyumba, nyumba isije kaonekana nchafu. Tukifika, salamu alaikum, ameingia kwenye nyumba mwanzo angalia. Salamu alaikum. Mungu amwambia alaikum salam. Haya vipi mambo yako mazuri? Yaani hata sikuamini, yani she'll go along with mambo yako mazuri. Haya mambo hayajakuwa mazuri, lakini hata wamuona Sabrina nsikitika sana, hata amelia sana kwenye gari. Ah, mama ataka kuteka na mume kwa hiyo. Afanya mdomo wake hivi. Ne maskini, basi kama haikujaliwa basi hiyo kesho pia ni sawa. Sasa si akawi waelezewa na sanilo wake. Sanilo mwenyewe mtu mzima kuliko mamangu. Haje sanilo huyo kwio. Ah, wengine si huwa tuna madanga. Yaani sanilo hajamuita mamako mama, kumbe hata ni agement wa mamako. Hamuita mamako mama, mkosefu wa heshima. Sawa basi mama kesho ataondoka yeye na huyo bro, sitaki kumtaja jina, najua mtamtambua. Alafu mwajua kwamba ni best yangu, kwa hivyo mtamtambua. Sawa basi kesho ataondoka yeye na ndugu yake, watapanda gari ama watakodisha gari ama vipi, vovote vile, lakini atukue taxi. Mimi mambo ya matatu siamini, achukue taxi afike Mombasa. Kuna rafiki yangu mimi atatuoza pia, itakuwa ni heri zaidi. Atakaa Mombasa kama siku mbili siku tatu, brother yake aweza akarudi, ama akitaka kukaa nyumba iko sijui nini. Ambia sawa basi, mimi matozi yanitoka, nakaa kwenye divano sitting room. Sijua makwetu hatuna makochi, makwetu weka vitanda vile vaitwa madivano. Sawa basi kesho. Ah, basi si usubiri, si ni kesho tu, ati huyo brother ananiambia. Si usubiri, si ni kesho tu. Sasa mbona walia wajitia huzuni na nini, na kesho itafika tutaenda. Hata mama pia basi kama tutaenda na taxi pia tutaenda na mama. Sasa mimi game yangu nishafunga game, nimeachia watu wengine wa control. Haya sawa basi mama, hii hapa kabisa namkabidhi mwanao bunda. Matozi nasikia yakauka, lakini yabidi nialazimishwe. Unajua matozi huwa yakauka wewe ukishaliona lile bunda. Bunda basi namkabidhi kabisa mwanao, kesho inshallah hii ni yake. Ya kesho taxi kila kitu nitalipa mwenyewe. Alafu mama hii yako ya mkononi kapewa. Ah! Basi nibaki ile matozi hayatoki tena sasa. Nishapewa pesa, mahari nishapewa mkononi. Sasa kesho tuenda wapi? Tuenda Mombasa. Kufanya nini? Kufunga nikaa. Haya basi, haya tukamsafiri, tukamsindikiza mpaka nje ya geti ya kwanza, nje ya geti ya pili, kaingia kwenye gari lake mwenyewe. Haya masalamu, ukifika basi nipigie unijulishe, mimi nitakuwa na wasiwasi sana, sijui hapo hapo nitakuwa na wasiwasi sana. Alipolitia start tu, maana kwetu ukitoka kwenye geti hapa, alafu kuna barabara hivi, kisha kuna kona. Ile gari iliposhuka tu ikapiga kona, lipandisha lile buibui hili na tumbo langu nakwambia. Ngoja nakupigia. Lilipandisha lile buibui nakwambia na tumbo langu. Riririririri, ririririr. Mamangu ateka, mamangu anambia waona mambo mnaonifanyisha mwanitia dhambini. Ah, brother mwambia nini wewe mama tulia mwanzo tupe lo bunda lako. Mama anambia nani siwapi lolote, shauri zenu, dhambi zenu, mimi sijui. Mwanzo nitasema mimi ni mpangaji hapa naishi huko juu.
Watu wa chini si wajui mimi ni mpangaji tena, hata mimi mwenyewe akili zangu hazifanyi kazi. Kumbe bradhangu pia si akaenda kumwaga shemeji wapange mambo ya kesho. Bradhangu pia akashikishwa, akija anaangalia na zangu. Namwambia weekend imeingia vizuri leo, twende tukanyake. Saa hiyo hiyo tukaita kitukutuku chetu wenyewe, ndani ya kitukutuku kujimiksi bomba kwa Mmeru. Mamangu tushamwata huko shauri zake, sasa ashapata zake za kusema uongo. Lakini hakusema uongo, yeye amesikiza story akasema sawa basi kesho nikaha itafanywa. Hakusema, hakutia lake, hakutoa lake, yeye alisikiza akaambia watu wasilie, yote mambo ya Mungu, nikaha itafanywa kesho na nini na nini. Ushasikia? Tukatoka hapo, zile pesa zangu, mahari yangu yale 150 na shopping, nishapigiwa shopping ya wa. Kwani nilikwenda kupigia shopping? Takiani shopping mimi nina tumbo la mimba. Pesa zangu taa, rusha huko, rusha huko, rusha huko. Kazieka senti zangu, ushasikia? Tukua wenyewe tukaenda zetu wapi, tukanyaka gati letu, tukarudi sasa tuwapiga celebration mos mos. Tukapiga celebration kakesha mpaka aluta. Aluta imfika siku ya pili napigiwa simu saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 napigiwa simu mimi zi. Ushasikia? Nikija nikishika simu namwambia mimi roho yangu imekataa kabisa. Siku nikija nikishika simu siku ya 4 yake, sijui ya 3 yake, ni Jumatatu huko kuanzia Jumamosi. Jumatatu ndo nikashika simu nikamwambia mimi roho yangu imekataa. Sasa nitafanya nini? Roho utashindana na roho yako wewe mwanadamu, huwezi shindana na roho yako. Nikamwambia mimi roho yangu imekataa, siwezi. Sawa basi kama roho yako imekataa, lakini wewe waona vizuri ulivyonifanyia, mimi nishakupenda sijui nini. Kaambia utapata mwingine utampenda, lakini mimi roho yangu imekataa. Basi nashukuru Mungu ndo hivyo. Riski yangu ikawa imeniingilia. Wajua Mungu akwambia riski yako ule binadamu sababu tu. Hata uipate kwa nani, ule binadamu sababu ile ampewa yeye, ile ya Sabrina. Kivovote Sabrina ataipata. Ile ya nani? Kivovote ataipata. Hata kama imeingia mikononi mwangu, kama yako itatoka mikononi mwangu itakuja kwako kwa sababu riski yako. Ushasikia? Basi nashukuru Mungu, UHONDO wa leo ndo huo. Kama mmeufurahikia, kama kuna maswali mnataka kuuliza, ulizeni hapo chini. Umeshasikia? Kama kuna maswali mimi nimewauliza, mtanijibia hapo chini. Yangu ni hayo, nawapenda sana, nawapenda, nawapenda. Comment, share, subscribe, like. I love you guys so much. Ha.